Once again, kama kawa wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, karibuni zaidi katika idara za Mr. Mbega Production kwenye kuiendeleza hadithi yetu nzuri, Ndoa ya Makubaliano ndiyo lake jina. Hatua ni ya 10. Karibuni sana, kwa pamoja tunakuja kama hivi pale pale tulipoishia ili tuweze kujua kipi ambacho kinakwenda kutokezea hata pia kujiri. Ni once again, yani kwa maana kwa mara nyingine tena. Tunakumbuka mpenzi mtazamaji, leo nyumbani kuna kasherehe, lakini Bian anatetemeka vibaya mno. Anaendaje bila ya mkewe? Tari yuko wapi? Anakuja, watu wanamwangalia, anakuja kweli? Mbona haonekani? Bian, Tari yuko wapi?
Nyusul.
Anakuja muda si mrefu, anakuja sasa hivi. Anajitetea, ana mawazo kweli kweli, itakuwaje kwa wazazi? Bian anaitwa kila kona, kila mahali. B
Si Tari Bandung.
Tari yuko zake na Bandung, si ndio?
Lu tahu?
Umejuaje?
Seminar kan?
Nafuatilia baadhi ya semina zake, kwa hiyo nimejua. Mwanangu, umepata mke, mtunze kweli kweli.
Sarah?
Sara vipi kwanza, anaendeleaje?
Gue.
Kwa nini unaniuliza?
Masih berubah.
Kwani si bado mnaonana au nimefanya vibaya? Naongopa uongo kweli?
Kasian Tari.
Tari atakuwa anapitia magumu kweli kweli.
Gue Marah dong.
Mwanangu, jiangalie basi. Baba, si kwa ugomvi, tulia. Asiamshe popo.
Ah, udah dah.
Mama amekuja, baba Kinani pia mdogo wake wa kike wanamuulizia Tari anakuja.
Nggak berantem.
Kaka, mmegombana na wifi eh? We, kwa nini?
Habis baca
Mara nyingi ukiona mke na mume wanaongozana, mmoja kushoto mwingine kulia, au hawaongozani, tambua kuna ugomvi.
suami pernikahan.
Inawezekana yeye na wifi wamegombana. Baba anamzuia asiseme hivyo, lakini mtoto anasema huo ndio ukweli uliopo. Wanasikia asalamu alaikum.
Salam tuh.
Hatimaye Tari amefika. Umeona? Tari huyu hapa, hakuna ugomvi bwana. Asiishi kwa kukalili. Hapana baba, niko sahihi ni asemayo.
Maaf banget aku baru nyampe.
Samanini jamani, nimechelewa kidogo.
Papa.
Hatimaye amefika na akuja hivi hivi, amekuja na zawadi mkononi ili aonekane ni kama vile alipita mahali kuchukua kitu.
Sama-sama.
Yaani yote haya anayafanya Tari kuilinda ndoa yake, baba na mama wasigundue kama kuna ugomvi au kuna mauzauza yanayoendelea
Aku nyesel.
Dulu kali.
katika nyumba.
Ya.
Nyumba inahitaji siri kweli kweli.
Kok bisa?
Usione babu na bibi wamezeeka ukahisi ni mchezo mchezo, mambo ni mazito.
Enggak. Izin suami.
Anamuulizia Bandung mambo ameendaje, anasema wewe acha, sikupata ruksa ya mume, kumeharibika huko, pancha na gari kufoka moshi, hatimaye amerudi.
Maaf ya.
Mama, kebetulan Tari lagi deket-deket sini.
Sasa ni muda mwingine tena, mpenzi mtazamaji, binti ameongozana na mama yake mkwe.
Sini deh.
Haya, njia hii hapa.
Kamu duduk sini, Mama punya sesuatu buat kamu.
Anaelezwa binti akae, kuna kitu kwa ajili yake. Mama mkwe anataka kumkabidhi binti yake, bwana kamata.
Iya.
Binti anatetemeka kweli kweli, anahoji ni cha kwangu?
Tuh sebenarnya udah lama
Alipaswa apewe hiki muda mrefu kweli kweli.
belum ada kesempatan
Sasa leo ndo muda mwafaka, kazi ni kwake tu kuweza kufungua na kuangalia ni surprise gani iliyokuwamo ndani ya hiki kikoba au kihifadhio cha kitu. Basi binti kafunua mapambo kwa ajili ya mwanamama, mwanamke, binti. Ni vya kwangu? Ya kweli ndio.
Kayaknya
Binti anasema ni vya thamani kweli kweli, zawadi za bei ghali. Hapana tena, Tari hapa nimechagua vya toleo zilizopita.
tradisi keluarga. Ma, artinya kamu nggak sayang Mama.
Naomba ukubali kwa upendo, maanake kama ukikataa ni kama vile hujanipenda mama yako mkwe. Apokee kwa niaba ya mama yake mkwe, asikatae.
Kamu mau
Hii itafanya mama mkwe ajisikie vibaya kweli kweli. Anajua kuwa ndoa hii ilikuwa ni pendekezo la wazazi, yani yeye mama yake na Bian na mama yake na Tari.
utang budi sama bunda kamu.
Na vile wazazi wake walipopoteza maisha, kulikuwa hakuna njia nyingine bali wao kutimiza ahadi. Kwa hiyo
Aja waktu itu nggak ada orang tua.
anamuomba kweli kweli aishi kwa amani yeye na Bian, ilete furaha katika nyumba.
Mama nggak
Sawa mama,
Tari suka kok hadiahnya.
kila kitu kipo sawa. Anashukuru pia, alhamdulillah, kujumuika kifamilia, familia hizi kuungana na kuwa ni koo moja tena, ni ndugu tena, ni jamaa washakuwa.
simpen ya.
Tari
Bian memperlakukan
kwanza vipi Bian anaishi na wewe vizuri, hakunyanyasi?
Mas Ben baik kok sama.
Bian ni mume mwema kweli kweli, ananijali. Do, mke anatunza siri moyoni, ana kifua, anakaba kweli kweli. Kama ni hivyo ni kweli, basi Mwenyezi Mungu awasaidie angalau mpate mtoto kamimba kaje.
kamu jangan yang cepet-cepet.
Ana hamu ya kuwaona wajukuu.
Kama ndoa ikiwa na furaha, mara nyingi matunda huja mapema kwa majaliwa yake Jalali, ndo mpangaji.
Udah dapat momongan.
Sio kwamba wale wote ambao hawajapata kwa labda ndoa zao hazina furaha. Hapana. Kizazi ni majaliwa yake Jalali na yeye ndo mpangaji bwana. Sio juhudi za mke na mume, hapana, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anatoa.
Bukan.
Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji,
Mama.
Kenapa?
binti yuko zake katika supermarket, yuko zake na Ami.
Pas gue pisah.
Yani leo mume wangu alivyotoka, we acha, sijaelewa elewa.
Wah, bingung gue.
Anamsimulia yanayoendelea katika nyumba yake.
Dia
Yani Biana alivyotoka siku ya leo, hakutoka kama anaelekea kwenye michezo, yani si mfanya mazoezi, anapenda soka.
Kayak namanya
Ni kama vile labda leo ametoka kwa alivyovaa, sidhani kama ajenda kuonana na ule mwanamke.
pagi tau kayak gini, dia tuh main kayaknya.
Maskini roho yake na muuma kweli kweli, labda kaenda kuonana na Sara.
curiga gitu.
Yuko zake anashauriana na rafiki yake. Inawezekana leo mumewe labda ndio hivyo karudi kule kule kwa jana.
Udahlah, biarin aja.
Sasa usiwe hivyo bwana.
Selingkuh ya. Dosanya dia bukan dosa lo.
Mtu ishi naye anavyoishi na wewe. Ndio hivyo, asikunje sura akapoteza tabasamu.
Dong.
Mtu anavyotaka nawe taka hivyo hivyo. Akijifana na ujua huu, wewe ujue ule. Hakika ami, ngoja tuone kama atayaweza haya. Ngoja tuone ndoa yake itakuwaje kama akiolewa panapo majaliwa. Sasa alichokiwaza mke ndio hicho hicho kinachotokezea. Sasa namuona bwana Sara akiwa na Bian. Hatari kweli kweli. Bwana, mambo ni mazito vibaya mno mpenzi mtazamaji.
Ayo, Mi.
Twenzetu bwana, mi kiufupi anamuita hivyo, Ami ndio jina lake yule binti anaitwa.
Yuk.
Haya twenzetu, kang'ang'ania mke, yani kang'ang'ania mume wa mtu, alafu eti twenzetu. Do.
Dimakan dulu Mas sarapannya.
Tafadhali kula na unywe chai yako. Kuna kitu kama anahitaji kusema Bian. Unajua jana amekorofisha, amekera. Ile haikuwa nzuri. Alimwambia asionane naye Sara mbele za watu. Sasa imekuwaje kwenye kadamnasi, kwenye supermarket? Na yeye ni mume wa mtu.
Udah mau jam
Mau soal itu kemarin.
Unajua jana ni saa 1 kamili.
telat nanti.
Unachelewa kazini.
Jakarta macet.
Kwa hiyo inabidi aende kazini. Watu wa Jakarta wako busy na kazi kila mmoja. Ni muda wa kupiga kazi asubuhi na mapema, kumepambazuka. Watu wako busy na majukumu. Anywe chai amalize, akimbilie kwenye majukumu. Do, jamaa anakosa nafasi ya kujitetea. Ngoja tuone mpenzi mfuatiliaji itakuwaje kwaje. Assalamu alaikum. Wa alaikumussalam. Wanaagana.
Jadi menurut saya pembangunan apartemen ini sebentar lagi akan selesai. Kabel-kabel juga,
Jamaa ni engineer kama tulivyoona mpenzi mfuatiliaji, na leo hapa kuna ramani mpya ya jengo.
pemasangan saklar.
Ya.
Wanafahamishwa wafanyakazi namna gani kazi itakavyokwenda.
Jadi ini samping ke samping.
Yeye ana check time, ana hamu arudi nyumbani kwa haraka aweze kumaliza kitu ambacho yeye amekikosea.
Bro, kaku banget meja.
Hakupaswa kukutana na Sara kwenye kadamnasi, na hilo Tari alimuomba, na pia alimwambia asimlete Sara pale anapoishi, kwa sababu akikutana naye kwenye kadamnasi hii haitomheshimisha binti ambaye anaitwa Tari, ni mkewe. Mume wa mtu ukionekana vichochoroni au mke wa mtu ukionekana vichochoroni, inavunjisha heshima kwa mume au inavunjisha heshima kwa mke. Kwa hiyo tahadhari za hali ya juu zinahitajika. Usiwe na kona kona nyingi bwana, kaa na utulie. Ushapata stara basi stirianeni. Muda unakwenda, ni majira ya usiku mpaka sasa mume bado hajarejea. Anapiga simu, laini iko bize. Aidha simu imezima au ubovu wa mitandao. Mtoto wake yuko peke yake kwenye jumba hili na ni usiku. Wanawake kwa asilimia nyingi mioyo yao waga ina uoga uoga. Kukaa kwenye jumba kama hili peke yake mida ya usiku kama hivi, anahisi ni dangerous.
Mas, kamu gak kenapa-napa kan?
Biani, vipi tena ulikuwepo wapi?
Kenapa?
Kulikoni? Mbona unalia? Anamuuliza, mbona unalia?
Tadi aku telepon kamu gak angkat.
Nimekupigia sana simu haujapokea, hazingii muda mwingine, SMS haujibu, unarudi nyumbani umechelewa.
Pulangnya mau.
Kulikoni tena?
Mati.
Betri ndio hivyo ilizima chaji wakati unapiga simu, na ndio maana pia SMS ya kuziona.
Sasa umekasirika kitu gani? Naogopa kweli kweli.
Ingat orang.
Nimekumbuka siku ya baba na mama walivyopoteza maisha kwa ajali ya gari. Kwa hiyo nikahisi labda na wewe huko ulipo utakuwa huko sehemu salama.
Udah.
Sawa, mimi niko salama.
Apa kok?
Basi acha kulia eh? Nyamaza bwana. Sawa.
Tenang, tenang.
Calm down tafadhali. Tulia bwana, tulia. It's okay. Amewakumbuka wazee wake na alikuwa yuko peke yake kwenye jengo hili, likamtia uoga, na pia Biani hajarudi mpaka majira haya, akazidi kuogopa zaidi. Nisamee basi kama nimechelewa leo, kazi kidogo zilichelewa kuisha. Anamweleza kulikuwa kuna project mpya wanaishughulikia.
Nangis.
Usilie bwana. Kumepambazuka, ni asubuhi na mapema, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji.
Sarapan, Mas.
Haya, kifungua kinywa cha hapa tayari. Jamaa akashangaa, ameona nini? Si alimweleza akiwa nyumbani asijifunge ile hijabu yake, leo kaitoa.
Kerudung?
Wow, umeamua kuonesha nywele zako leo?
Jelek ya?
Kwani vipi, zimekaa vibaya, ni mbaya au? Ah? Anasogea, anasema hapana, unaonekana ni mzuri na mrembo kwelikweli hakika. Mashallah. Mtoto mtoto kwelikweli. Na sijui kwa nini pia hajageuza gia angani mpaka leo ameng'ang'ania tu.
Ini ada.
Kenapa?
Sara.
Aku mau minta hak aku.
Hak apa?
Kompensasi.
Sasa inabidi awajibike.
Orang nggak
Amekosea sharti. Sharti gani? Amevunja sheria ipi?
Kamu nggak akan.
Alimwambia asionane na Sara kwenye kadamnasi, na pia akafanya kwenye supermarket.
Tapi.
Kwa inabidi alipe fidia.
Ya oke.
Sawa. Nimekubali kweli nimefanya kosa. Sasa unataka tufanyeje?
Jalan.
Jumapili amtoe out.
Ini jalan.
Wewe tena. Namna hiyo.
Nggak tahu sih.
Serius.
Uko serious? Yeah, niko serious. Ndio fidia yake binti nataka atolewe out kama mtoto, so what? Kwani vibaya? Mwanamke kaombewa kudeka bwana kweli? Yeah. Hatari kweli kweli. Basi binti kaidiwa atatolewa out. Hiyo ndio fidia ya kuonekana na Sara kwenye supermarket. Hatimaye akamtoa, akampeleka kwenye kutazama na kuangalia mandhari nzuri nzuri zenye kupendeza. Ni weekend, wote wako nyumbani. Binti anaendelea kushangaa shangaa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ndoa ya Makubaliano, kwake ni raha kweli kweli, na hii ndio fidia yeye aliyotaka alipwe na Bian kwa kosa alilolifanya,
Kura-kura.
Murah deh kayaknya.
Iya.
kumuona yeye kwenye hadhara ya watu, tena supermarket akiwa na Sara.
Ada piranha.
Angalia pirana bwana, huku wako wengi kweli kweli, design ya samaki. Basi moja kwa moja akakimbilia kwenda kushangaa shangaa, inaleta raha kweli kweli.
Aku mau ke situ.
Haya, twende na huku. Kila mahali binti anataka tari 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 tari, anazuiliwa, anaambiwa huku asiende, twende huku, kuna sehemu nzuri kweli kweli.
Ada yang lebih.
Hapana, mimi nimetaka huku, twende huku bwana.
Sebentar, sebentar.
Anamzuia mpenzi mtazamaji, ni kwa sababu kama tunakumbuka vyema zaidi, eneo lile ndilo ambalo Bian alimpropose Sara. Basi kamleta hapa, inavyoonyesha leo una furaha kweli kweli. Binti anajibu ndio, amefurahika vibaya mno, ameenjoy vya kutosha.
Aku boleh cerita sesuatu nggak?
Kuna siri moyoni nataka nikwambie.
Boleh.
Sawa, endelea, niambie.
Ini aku nggak pernah cerita
Japokuwa sio jambo la kudiskasiwa hivi sasa au kuzungumzwa, kwa sababu siri yenyewe inamhusu Sara.
soal Sarah.
Hatari kweli kweli.
Yang pertama kali kita
Anakumbuka enzi hizo, kipindi hicho walipokutana yeye na Sara wakiwa bado ni wanafunzi wa chuo, yeye akisomea uinjinia na Sara akisomea biashara.
beda. Aku elek. Dan kita pertama kali
Kwa mara ya kwanza Sara hakunielewa kweli kweli, alikuwa akijaribu kunikwepa.
ketemu pas lagi itu aku nemuin dia, aku deketin dia terus.
Nikajaribu kuweka ukaribu na yeye kwa msaada wa Aldi, basi akafanikiwa.
Tapi dia 6 bulan kemudian
Siku zikapita, ikafika miezi 6, tukaanza kwa wapenzi, tukaanza kudate.
kejadian, mutusin
Nikataka sasa nimtambulishe kwa mama moja kwa moja,
ya masalah dimulai.
na hapo ndipo matatizo yalipoanzia.
Mama nggak pernah welcome Sarah.
Mama hakumkaribisha Sara, mama hakumkubali Sara wala hakumpenda Sara.
Dia oh, ternyata dia udah punya
Ni kwa sababu mama alikuwa ashaplani mimi nimuoe binti wa rafiki yake.
Dan itu kamu.
na ambaye ndo wewe.
Saat mama kena kanker,
Na mama sasa, kwa bahati mbaya zaidi, ugonjwa wa kansa ukaja juu.
dan aku nggak tahu, Tar.
Sikujua kipi nifanye.
Aku panik.
Nilichanganyikiwa kweli kweli, nikapanic
Kehilangan
na nikawa naogopa kumpoteza mama.
mama.
Nikawa nafikiria tu mama aweze kupona. Nawaza katika akili yangu nimfariji mama kwa lolote lile ambalo atakalolitaka mimi nitafanya.
Semua permintaan
Nikajikuta nimeshamwahidi, ili mradi tu mimi na mama tuendelee kuwa pamoja katika haya maisha ya dunia.
itu
Anahadithiwa hadithi hii Tari.
aku berjanji sama Sarah.
Unajua, nilimwekea ahadi Sara kwa mimi baada ya kuoa mwaka mmoja tu
Tahun lagi. Sarah nolak.
nitaacha, lakini Sara akanikatalia, hakutaka.
Aku bujuk dia, Tar. Sampai akhirnya dia aku.
Hatimaye nikaoa na bado nikamtafuta Sara kumbembeleza.
Sarah terlalu berkorban banyak, Tar, buat aku.
Sara mwanzo hakuamini, aliendelea kukataa,
Aku nggak bisa ninggalin, mau nikahin dia, Tar.
lakini baadaye alikubali. Na hii ndo ahadi ambayo iko baina yangu mimi na baina ya Sara, yani baada ya mwaka mmoja aweze kuacha. Maskini binti machozi yanamtiririka kwa mbali. Hii inaashiria kuwa Bian bado anamtaka Sara, na Bian ndo amezama kwenye penzi zaidi la Sara kuliko Sara na Bian. Manake Bian ndo kamtafuta Sara. Hata baada ya kuoa pia Bian alikwenda kwa Sara.
Nggak apa-apa.
Namna hiyo, mpenzi mtazamaji, kumbembeleza atamwacha mkewe kwa ajili ya kuwa na yeye, na ni mwaka mmoja tu anamwacha, kisha wao na Sara wataendelea na maisha yao.
Aku.
Na maanisha Bian. Ni Tari, ni siku nyingine tena ameongea na rafiki yake, anamsubiria. Akiwa hapa kwenye kusubiria rafiki yake aje, kuna ujio na anaitwa Tari.
Tari.
Hakuwa mwingine bali ni Sara. Oho, imekaje kaje hii?
Sebentar.
Naomba tuzungumze kidogo.
Nggak ada yang perlu dibicarakan.
Sina cha kuzungumza mimi na wewe, namsubiria rafiki yangu, cha muhimu. Subiria kidogo tu, dakika moja. E bwana mpenzi mtazamaji, hivi unahisi ni kitu gani amekuja kuzungumza Sara kumwambia Tari?
Mama buat dia
Tari akiwa anamsubiria rafiki yake bwana.
supaya dia
Sijui Sara akajuaje kuwa hapa Tari yupo.
Ya galau.
Tukutane kwenye episode ijayo tuweze kujua kipi ambacho Sara anamweleza Tari, anamwambia Tari. Asante sana, ulikuwa na mimi, naitwa The Real Deal.
agar hati kamu terbuka. Tapi sekarang aku capek. Aku berjuang sendiri sementara kamu selalu kembali sama perempuan itu. Sekeras apapun aku mencoba, kamu selalu kembali sama perempuan itu.
Cinta itu pasti nyata, yang nyata